Esanga tona emani amunjale beni.
Unaitwa nani na una cheo gani?
Ale mwana wa Ulambo. Mwana wa Ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tano wanyo.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda mairie etutumi ele balabala mbocho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Naam, asante sana mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media popote pale ulipo, ni heri na fanaka kukutana nawe tena mara nyingine tena, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu ili kuweza kutufuatilia kwa kuweza kupokea yale tuliyokuandalia yaliyojiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sema basi mimi na wewe tuambatane mwanzo hadi tamati wa taarifa ya habari ambayo inakuwa na vichwa mbalimbali pamoja na ripoti kutoka kona mbalimbali za nchi hii, ambako jamvi la habari zetu tunazikunjulia na huko Misisi katika sekta ya Nganja, ambako baada ya upepo mkali uliovuma pa Misisi hii Alhamisi 7 na kusababisha nyumba nyingi kuruka paa, huku kukiripotiwa pia vifo vya watu watano na majeruhi wengi. Shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo pa Misisi linaomba serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini pamoja na watenda mema kutoa msaada kwa majeruhi pamoja na wahanga wengine. Kwake Kashindi Daudi Asumani, kiongozi wa NDC Chumvi ya Kongo pa Misisi, ni kwamba upepo huo mkali ulirusha nyumba zaidi ya 20 na kusababisha madhara, huku manusura wakiwa wameketi na kukesha usiku kutwa kwa sababu za ukosefu wa makao. David anaongeza kuwa hata paa za kituo cha afya kimoja pa Misisi zimeweza kuruka na kusababisha madhara mengi kwa waliokuwa wanapata matibabu hapo pamoja na dawa zao. David Asumani amezungumza na The JoFa Media.
Kwenda kuambia gouvernement national na gouvernement provincial na wa humanitaire wote wanapatikana mterritoire ya Fizi, précisément msecteur ya Nganja, kuangalia gisi ya kuaider hii population ilikwenda kukumbwa jana le 6 9 2023 muda wa ma 18 mvua ilinyesha kali na pepo kali iliweza kupeleka nyumba nyingi sana, na hivi tuliweza kuenregistrer watu tano walikwenda kukufa na hiyo catastrophe naturelle imekwenda kuonekana ndani ya kijiji cha Misisi. Tunalomba vraiment watusaidie sana sana sana. Kuna mahopitali ilienda, kuna manyumba zimeenda, watoto na vitu fulani fulani vya manyumba vimeenda, lakini watu waweze wakaweza kujinua kwa mara moja pasipokuwa msaada. Hii ni sauti kutoka Misisi ya population ya secteur ya Nganja inalomba aide ku gouvernement provincial na ku gouvernement national ili population iweze kujiretrouver kidogo na ile msaada ya manjanja na ingine mabitu kaza wa kaza itapatikana, watakwenda kuipokea pale.
Tuwakumbushe kuwa juma lililopita nyumba zingine kadhaa zimeruka paa bila maafa ya watu wowote ndani ya kijiji cha Kananda, sekta ya Mutambala katika tarafa la Fizi, ni ndani ya grupementi ya Basimukuma Kusini. Habari zetu zitaelekea pia ndani ya sekta ya Tanganyika, ambako mashirika ya kiraia sekta ya Tanganyika ndani ya tarafa la Fizi yameandikia uongozi wa shirika la waganga ulimwenguni toka Ubelgiji, ofisi ya Bukavu au Médecins du Monde Belgique, barua ya masikitiko yao kuhusu tofauti uliopo kwa sasa kwa kuajiri watu ili kuanza kazi zao kinyume na makubaliano yaliyokuwa kati ya mashirika ya kiraia na shirika hilo hapo awali. Barua hiyo ilisainiwa naye Bwana Samia Mimo Kortikol wa shirika jipe la raia pamoja naye Bwana Prince Lwe wa shirika la raia Force Vive. Imetaja kuwa awali shirika hilo la Médecins du Monde Belgique limetoa ofa kwa nafasi 6 za kazi kwa watoto wazaliwa wa sekta ya Tanganyika, tofauti na leo ambako nafasi za kazi ni 4 pekee, tena hizo zimemilikiwa sasa na watu toka nje ya sekta ya Tanganyika.
ambao wameajiriwa ili kuanza kazi katika shirika hilo sekta Tanganyika. Sami Amimo anaongea nasi kwa urefu kuhusiana na hali hiyo baada ya kupokea malalamiko toka kwa raia wa sekta Tanganyika.
Sisi mashirika ya kiraia sekta ya Tanganyika tumekwenda kuandika barua ya kuonyesha indignation yetu, hasira yetu vis-a-vis na shirika la Medecins du Monde Belgique ambalo lilikuja kuweka mabango ndani ya sekta nzima ya Tanganyika kuonesha kwamba wana recruter watu kwenye idara mbalimbali kwa kazi ama kwa miradi ambayo takwenda kuifanya ndani ya mtaa wa afya wa Nundu, ikiwemo wa mobilisateur communautaire, wa superviseur, wa femme sage na kadhalika. Wakasema kwamba recrutement itakuwa local, c'est-à-dire wataangaje watoto wa nyumbani. Mecha mshangao cha ajabu, wanaleta watoto, wanaleta vijana wao, wanaleta wandugu zao kutoka Mauvira, Bukavu, hata na penginepo Mkongo, na watoto wa sekta ya Tanganyika kwa upekee na wale wa tarafa la Fizi ni wengi ambao walichangamkia, walishobokea kupostuler, lakini cha ajabu hakuna hata mmoja ambaye aliapparaître ku liste hapa présélectionnée. Ni zile zile majina zenye wanaletaka, zenye wanazoea kuleta, ndio zenye tulishtuka tena tunaona, ndio tukasema hapana, trop c'est trop. Hii ni manyanga yenye tunafanywa kila siku, kusaboter ni kutudharau, kuonesha kama sisi hatusoma. Wetu walilipa pesa hata za mingazi hata za kuroa kusudi na sisi tusome, na tunasoma kusudi tupate kazi. Ile kazi sasa tunaiona njoo hiyo inakuwa kufanyiwa na mtu mwatoka pembeni. Tulisema haitowezekana, ni lazima tupatie na sisi nafasi tutumike kazi. Tofauti na hivyo, tutaambia wamama, tutaambia wababa, tutaambia wasomi wote wa sekta Tanganyika tuingie mubarabara, tufanye marche kusudi ya kurevendiquer haki yetu. Voilà, ile ndio sababu pekee ambayo ilitusukuma kuandika vibarua ambavyo mnaona vinasambazwa presque mu makundi zote.
Hata hivyo, Samia Mimo Kortikola akizungumza na The JoFa Media amewataka vijana wa sekta hiyo kuwa watulivu kwa hali hiyo ambayo imeweza kufikia sasa, huku akitaja kwamba bado mazungumzo yataendelea ili kupata mwafaka, la sivyo mambo mengine yatafuata na taratibu zitaweza kujulisha vijana hapo baadaye.
Kwa wale ambao walipostuler kuma différents postes na wakakoseshwa kimakusudi, tunawaambia watulie, wasikate tamaa, tujiunge sote, tujilige, tupiganie haki yetu. Ni raia njo anakuwa na jilibérer, tujilibérer sisi wenyewe. Yeyote mwenye anajua alipostuler na aliandaa vyake mzuri, CV yake mzuri, na kama iko déjà na expérience atapata kazi. Akuye tujilige, tufikishe aba batypes kumwisho mpaka kitu kieleweke.
Kabla tujaelekea huko jimboni Kivu Kaskazini kwa ajili ya kumaliza habari zetu hizi, tujikite huko Bukavu, makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini, ambako wapashaji habari hapa jimboni Kivu ya Kusini wamejitolea kuheshimu jinsia pamoja na kutoa nafasi kwa mwanamke katika ngazi zote, hasa kuelewesha jamii kuhusu jinsia. Watangazaji wameyatamka hayo wakati wa kumaliza siku mbili za mafunzo yaliyotolewa na Caucus des Femmes jimboni hapa, huku wakiangaziwa mambo zaidi, hasa kupana kipaumbele kwa ajili ya mwanamke kipindi hichi cha mchakato wa uchaguzi. Mwanahabari wetu Natasha Mingu Andrea toka huko Bukavu amepanda jikoni na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Katika warsha hii iliyowakutanisha pamoja wapashaji habari kutoka matarafa mbalimbali ikiwa Fizi, hususani Baraka, Kabare, Uvira, Walungu na Mwenga, makuji hawa wa kalamu na vipaza sauti walichukua jukumu la kutekeleza jinsia katika jarida lao, matangazo pamoja na dondo mbalimbali ikiwemo na hata utamaduni ili kutoa nafasi kwa wanawake. Kwa wapashaji habari hawa, wakati wa kuwapa wanawake fursa kwa kila kitu ndiyo huu, hasa zaidi katika kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi nchini DRC. Wamoja wao walisema.
Tumechukua pia jukumu la kukuwa na juhudi ama pia kawaida ya kukuwa naita mwanamke, kama ni wanawake wanaume wawili ambao tumeita hivyo hivyo, tunapaswa kuita mwanamke wawili ndani ya vipindi vyetu. Tumeongea kwamba pia tutakuwa tukichagula sujet ndani ya vipindi vyetu ambao inasaidia mwanamke pia kujipanua ama kupata bahati ya kujiexprimer ndani ya vipindi na jisikie uhuru wa kuongea ndani ya vipindi vyetu.
Tunakamata azimio mbalimbali kwa mafundisho tuliyopata kuhusu gender katika media zetu, ni kama vile kazi ya kuendesha vipindi vya pamoja, ni emission synergie. Tutaendesha pia vipindi kama vile wanaita emission publique ya kuhusisha watu wote kuhusu gender, na pia tutaendesha mambo kaza wa kazi kwa kuhimiza wenzetu waandishi wa habari na kunako nafasi tunaendelea kuishi, ili tuendelee kusambaza hii habari ya kusaidia wanawake waendeshe kazi yao vizuri. Na tunatoa pendekezo kwa shirika Caucus des Femmes kwa kusaidia pia waandishi wa habari wa nafasi zingine kama vile hao hawayapita kunako jimbo la Kidemokrasia, jimbo la Kivu Kusini na kwa nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kuwasaidia nao wapate hii mafundisho ili wanawake nao waendelee kusikia kunako vipindi vya kwetu.
Kwa Solange Lwashiga, katibu mtendaji wa masuala ya wanawake, akiambatana na mwenzake Jolika Muntu, wanataka kuona wanawake katika ngazi ya maamuzi na waandishi wa habari wakiwaunga mkono. Kumbuka kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa ikiandaa michakato ya uchaguzi itakayoendeshwa Disemba 20 mwaka wa 2023. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea, JoFa Media.
Tumalizie habari zetu hizi na habari kutoka huko katika jimbo la Kivu Kaskazini pa Beni, ambako kila ifikapo tariki 8 Septemba ulimwengu mzima husherehekea sikukuu ya kutibu mishipa. Pa Beni jimboni Kivu Kaskazini, siku haikupita bure. Wauguzi wenye kubobea katika kazi ya kutibu mishipa waliandamana ili kuonesha kuwa tatizo la mishipa katika jimbo la Kivu Kaskazini lina suluhisho katika hospitali tofauti katika mji wa Beni. Mwanaripota wetu kutoka huko Beni, Mmolelwa Msekedide, aliambatana na msafara wa manesi husika na kutibu mishipa, na hii hapa ni ripoti ya kwake.
Ijumaa hii ya tarehe Septemba 8 jijini Beni kulifanyika maandamano ya waganga mkiwemo manesi na madaktari waliokuwa wakisherehekea sikukuu ya wale wanaohusika na kutibu mishipa, kwa kimombo wakiita kinesiotherapist. Kwa mujibu wa baadhi ya waandamanaji hao, walisema kila siku ya tarehe Septemba 8 ulimwengu mzima husherehekea sikukuu ya waganga wanaotunza mishipa mbalimbali, kama anavyosema hapa Profesa Evariste Kasereka Katungulu ambaye ni mkufunzi kwenye chuo kikuu cha Isteme Butembo.
Kwa siku ya leo ambayo ni siku ni Journée Mondiale de la Kinésithérapie, yani siku kuu ya waganga ambao wanatunja mishipa, na ndiyo maana uwepo wetu katika huu mji wa Beni. Tumetoka mahali mbalimbali katika mahospitali mbalimbali, sisi kama waganga wa kinésithérapeute ambao wanatunja mishipa, na tunakuja kusanyika hapa ili tuweze kuchunguza pamoja namna ya kutibu mishipa ya magoti, mishipa ya migongo na mishipa malunganio mbalimbali. Na ndiyo maana tumekuja kwenye media kuwaonyesha kwamba ni lazima mara unaposhikwa na mishipa usisumbuke sana. Kuna kuweko katika mahospitali mbalimbali waganga ambao wamefunzwa namna ya kutunja au mishipa na wanawangojea mara unaposhikwa na mgongo, miguu, sijui ni maumivu ya malunganio mbalimbali, inakubidi sasa waone katika mahospitali mbalimbali, uliza tu kinésithérapeute. Na ndio maana kwa thème yetu katika siku ya leo, thème mondiale inasema la polyarthrite, yaani mishipa ambayo inakuwa kwenye malunganio ya mifupa. Basi twashukuru. Hapo mbele yenu mnakuweko na mwalimu Evariste Kasereka Katungulu.
Ambaye ni mwalimu kunako kituo kikuu cha Eastem Butembo, na tunakuweko hapa na
Mama Devote Vasikania akiwa mwongozi wa Union ya bakinésithérapeute ya Nord Kivu, vile munganga kunako kituo kya Heshima Letu de Butembo, Centre pour Handicapés.
Asanteni, na mwengine
Frère Kambale Kasemengo Boniface, kinésithérapeute, munganga wa Centre pour handicapé physique ya Oicha.
Asanteni.
Miongoni mwa wale waliozungumza na The JoFa Media alikuwemo Bibi Devote Vasikanya, kiongozi wa umoja wa waganga wanaohusika na kutibu mishipa maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, pia mtabibu kwenye kituo cha walemavu Heshima Letu mjini Butembo. Pamoja nao ndugu Kambale Kasadomi Boniface ambaye ni mganga pia kwenye kituo cha walemavu Heshima Letu huko kwenye manispaa ya Oicha, kituo kinachowashughulikia wenye matatizo wa mishipa. Baada ya maandamano hao waliweza kujielekeza nafasi ya burudani na starehe, alama za kuonyesha furaha ya siku kuu yao wanayosherehekea kila siku ifikapo tarehe Septemba 8 ya kila mwaka. Mimi ni Molerwa Msekedide wa The JoFa Media.
Mtazamaji wa The JoFa Media, hadi hapo sina la ziada, bali kukushukuru wao walioweza kutufuatilia mwanzo hadi tamati yale ambayo tuliweza kuandalia katika kona mbalimbali za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kualika usikosi kusubscribe channel ya kwetu, uweza kushare pamoja na wengine, vivyo hivyo uweze kucomment na kutoa maoni yako kwa ajili ya kuboresha mitambo yetu. Mimi niliyekuwa nanyi kwa usomaji wa leo niite Wasoki Lobenda Gilbert, na sapoti pia wewe uliyeweza kunitegea vyema sikio na kunitazama. Vivyo hivyo nashukuru pia jopo mzima la watangazaji na kundi nzima au timu ya The JoFa Media kwa lile walioweza kuandaa. Nikisema asante na kwa kuonana katika matangazo mengine ya The JoFa Media yanayoendelea.